Serikali yenu iko makini. Maelekezo ya mkuu wa nchi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, yako bayana kabisa. Hataki mzaha kwenye serikali yake, na kama ulidhani unataka utafanya mzaha utakuwa umejidanganya, na hakuna ambaye atakuwa salama, na hasa ukizikurupusha hizi fedha za serikali ambazo zitakuwa zirudi kwa wananchi kwenda kujenga zahanati, kununua madawa, kuongeza darasa la shule, kujenga vyoo na nyumba za walimu. Maana yake utaki tujenge hayo majengo unayotamka. Unataka kule walimu walale nje, wasipate nyumba. Huo ni mgogoro mpya. Kwa hiyo wenzangu, kwa mkoa, wakuu wa wilaya, tusimamie. Na mimi nawaahidi hapa kwa chama kwamba tutaendelea kusimamia. Tutasimamia hii pesa, tutasimamia miradi. Hayo ndio maelekezo ya mwenyekiti wetu wa chama. Sisi jukumu letu ni kuhakikisha hiyo, niwahakikishie waheshimiwa wabunge, pesa ambayo mnaipigania bungeni na serikali inawaletea, tutaisimamia ikijenga miradi, na wala msisite kueleza kwamba mradi huu haujajengwa bali hapa, wala msisite kutuambia kama hapa fedha zinaliwa. Swala la usimamizi muhimu sana, kila mmoja ahakikishe anafanya kazi yake kwenye idara yake na taarifa za idara wananchi wajue. Ndio kwa sababu mmeletwa wasomi kwenye elimu, nenda mkawahamasisha wananchi, nenda muwaambie wananchi kwenye elimu tuna nini na mpango wa baadaye kwenye elimu, hata ilani imesema nini kwenye elimu. Ni jukumu lenu watumishi wa umma wenzangu. Kwenye kilimo sasa tunalima Manyoni, tunalima korosho. Wasione tu mikorosho imepandwa hapo minne, waambie ardhi hii ni mzuri, ukipanda mikorosho tena unapanda kwa space ya hiyo korosho moja inaweza mti hiyo. Elimu, asipande tu mkorosho, lazima aambie mkorosho mmoja baada ya miaka 3 unazaa, na kila mkorosho mmoja unaweza kushusha kilo 50 na kila kilo shilingi 2500. Atafanya mahesabu, atasema ngoja nipande korosho. Alizeti na mazao mengine yanayolimwa hapa, lazima waambie wananchi faida za zao hilo. Ni kazi ya nani? Sisi wakuu wa idara, sisi watumishi wa serikali. Nenda kwa wananchi, kila mmoja aende kwa wananchi. Mheshimiwa DC, simamia hili. Wakuu wa idara wasikae ofisini, waende vijijini. Sasa kwa kuwa Mheshimiwa DC, ma DC wote mpo hapa, tekelezeni hilo. Kila mmoja weka mpango kazi kwenye halmashauri yako zako. Unaweza kuwa na halmashauri zaidi ya moja, hakikisha halmashauri zote zinafanya kazi yake. Najua halmashauri ya wilaya Singida ina halmashauri mbili, halmashauri ya wilaya Iramba anao kule sasa Mkalama ni ina mamlaka yake, Manyoni ndio ina halmashauri mbili. Hizi halmashauri zote ziko chini yenu waheshimiwa wakuu wa wilaya. Lazima muwe na vikao vya mara kwa mara na wakuu wa idara kuhakikisha kwamba wamekwenda, na muende muone kama kweli walishafika.